إليك ثار الله، نحن مبرة.
Rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin habibi qulubina wa shafi'i sudurina Abil Qasim Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin alladhina adhhaba Allahu anhum ar-rijsa wa tahharahum tathira. Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Yaqulu rabbuna tabaraka wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innama yuridu Allah liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-baiti wa yutahhirakum tathira. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wa yaqulu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, man asbaha wa amsa wad-dunya akbaru hammihi ja'ala Allahu al-faqra bayna 'aynayhi wa shattata amrahu wa lam yanal min ad-dunya illa ma qusima lah. Amanna billah, sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasuluhu nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minashahidina wa shakirina wa ba'd. Ndugu zangu, tuko katika juma nyingine, juma ambayo imeangukia katika mwezi ambao unakuwa ni kumbukumbu na masiku yake kwamba ikaitwa kwamba ni masiku ya Fatima, Ayami al-Fatimia. Tunapozungumzia Ayami al-Fatimia, tunazungumzia chimbuko na msingi imara wa Uislamu, kwa sababu Fatima Zahra alayha salam, jinsi alivyoumbwa na jinsi alivyoleta duniani, alikuwa ni kielelezo tosha na ishara tosha kuonyesha kwamba njia haki iko wapi. Ndio maana hata katika hadithi al-Qudus Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba lau Fatima nisingewaumbeni ninyi, yani Ali na Fatima salawatullahi wasalamu alayhim ajma'in. Sasa tukikumbuka haya masiku, namna gani Fatima Zahra alayha salam baada ya baba yake kuondoka duniani, ni madhila yepi na mateso yepi ambayo ameyapata, pamoja na kuwepo riwaya nyingi zinazoonesha fadhila na sharafu za Fatima Zahra alayha salam, lakini baada ya baba yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mateso na madhila ambayo alimpata huyu bibi mtakatifu na ambayo ndio alipelekea kufariki kifo cha kishahidi, hali ya kuwa bado yuko katika umri mchanga sana. Lakini pamoja na hayo yote, kinachotujulisha na kufahamisha maisha aliyoishi Fatima Zahra alayha salam, kwamba duniani hapa sisi amali yoyote ile ambayo tunaifanya ambayo ni njema, maadamu inakukurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hiyo amali ni ya akhiran. Na kinyume chake amali yote ile ambayo inakufanya unakuwa mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hiyo amali na hiyo amali mbaya inakupeleka kunako moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sote tujitafakari katika maisha yetu, na hasa kupitia kwa Ahlul Bait wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hasa kupitia kwa Fatima Zahra alayha salam. Amali yoyote ile iwe ni maadamu ni amali njema, hiyo amal kwa kawaida kwamba inaitwa kwamba ni amal au al-ukhrawiyan. Mfano, wewe ni daktari, Lakini unafanya kazi ya udaktari kwa ajili ya kuwahudumia watu liwajihillah, kwa kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hiyo amali yako udaktari ni amali ya akhirawia na inakupeleka katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile hata ualimu, ufundi seremala na kazi yoyote ile njema unaifanya kwa ajili ya kujikurubisha na kujiweka karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili uweze kuwahudumia viumbe wa Mwenyezi Mungu akiwemo mwanadamu. Hiyo kazi ni kazi ya kiakhiran, maadamu wewe umejikurubisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tasoma riwaya ambayo bisanad ambayo imeungana ila Muhammad bin Yaqub. Hii riwaya imepokewa na Muhammad bin Yaqub an Muhammad bin Yahya an Ahmad bin Muhammad an Ibn Mahbub an Abdullah bin Sinan wa Abdul Aziz al-Abdi an Abdullah ibn Ya'fur an Abi Abdullah alayhi salam qal. Hii riwaya imepokelewa na Aba Abdullah al-Imam Sadiq alayhi salam, anasema kwamba man asbaha wa amsa wa dunya akbaru hammihi, yule ambaye atapambaukiwa na kufikwa na jioni, akbaru hammihi wa dunia akbaru hammihi, kwamba na dunia ndiyo hamu yake kubwa, dunia ndiyo kimbilio lake kubwa. Ja'alallahu alfaqra baina ainaihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajalia ufakiri mbeleni mwake. Washattata amrahu, na anasambaratisha lile jambo lake ambalo lilikuwa analikimbilia katika mgongo wa dunia. Walam yanal minad dunya illa ma qusima lahu, na hatopata chochote katika dunia isipokuwa kile tu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemkasimia, amemgaia, amempatia. Kwa hiyo hii riwaya Imam Sadiq alayhi salam anatuambia kwamba amali zetu zote ambazo tutazifanya hapa duniani ziko za aina mbili. Kuna amali ambayo inaambatana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukaamka ukamsaidia mgonjwa, ukaamka ni fundi seremala ukatengeneza madawati kwa ajili ya wanafunzi kukalia, japo kwamba utalipwa pesa, lakini ukanuia kwamba hii nafanya kwa ihsani na kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na huu ufundi na uwezo niliokuwa nao ni milki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukafanya kwa nia ya kuwahudumia jamii, ukafanya kwa nia ya kuondoa changamoto ambazo zipo katika jamii. Imam Sadiq alayhi salam anakwambia hii kazi yako, hata kama kwamba utalipwa ile posho ya kutengeneza ile kazi, hii kazi yako, amali yako inaambatana na akhiran. Maana yake hii kazi yako inakukurubisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama tutavyokuja kuona kwamba na sivyo tu Mwenyezi Mungu atakupatia kile ambacho amekupatia, bali atakupatia zaidi na kile ambacho amekuandalia na amekugaia. Na vile vile endapo kwamba amali ambayo haifungamani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, we hamu yako kwamba unafanya ili tupate dunia, unapata ima unatoa rushwa au unafanya kama yale madawati, lakini si katika uimara. Unachagua zile mbao ambazo zinakaa labda kwa mwezi moja tu zinaanza kupekechwa na inakatika, na hamu yako ni kupokea pesa nyingi. Hiyo amali yako hautopata katika thawabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa tu kile ambacho amekugaia. Maana yake pale hujafanya liwajihillah, umefanya kwa ajili ya dunia, kuikimbilia dunia ili uweze kujilimbikizia zaidi. Unafanya vitu ambavyo haviko katika kiwango maadamu ufikie katika lile lengo. Imam Sadiq alayhi salam anasema man asbaha wa amsa wa dunya akbaru hammihi, yule ambaye ataamka asubuhi na kufikwa na jioni, hamu yake katika mgongo wa dunia ni kukimbilia dunia. Yani anakimbilia nyuma ya dunia, hajui kwamba hili ni halali Hili ni baya, hili ni zuri. Almuhimu kwamba anataka aingize katika kinywa chake katika jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufanya sisi, ametuambia sisi kwamba tusipitie katika huo mlango. Kwa hiyo maadamu huyu wa kwanza tuseme kwamba amali yake imeambatana au ya kumkurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anajua miko kwamba hatovuka mipaka. Anajua hapa nikifanya hapa nitakuwa ni rushwa, hapa itakuwa ni ghush, hapa itakuwa ni kadha. Huyu mtu anakuwa yuko karibu na nini? Yuko karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo amali yote ile, tumetoa amali ya useremala na fundi madawati, lakini amali iwe ni udaktari, iwe ni walimu, iwe ni kazi yote ile, maadamu nia yako ni kuhudumia watu na kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata kama utalipwa mshahara, lakini amali itakuwa ni mwenye kulipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufungulia milango mingine zaidi ya kile ambacho amekuandalia. Kwa hiyo Imam Sadiq alayhi salam anasema ja'alallahu al-faqra baina ainaihi, Mwenyezi Mungu anajalia ufakiri mbeleni mwake. Walam yanalu minad dunya illa ma qusima lahu, yeyote yule ambaye anaikimbilia dunia ili aweze kujilimbikizia hawezi kupata chochote cha ziada zaidi kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwandalia katika riziki katika mgongo huu wa dunia. Vile vile Imam Sadiq alayhi salam anasema waman asbaha wa amsa wal akhiratu akbaru hammihi, yule ambaye atapambaukiwa na kufikwa na jioni na akhira ndiyo hamu yake kubwa, ndiyo hamu yake kubwa. Ndio huu mfano ambaye tumeutoa kwamba unafanya kazi iwe ni nzuri, lakini kwa nia ya kuhudumia jamii, kuhudumia viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wal akhira akbaru hammihi ja'ala Allahu al-ghina fi qalbihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamjalia utajiri katika moyo wake, anamjalia kukinaika katika moyo wake. Wa jamaa lahu amrahu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamkusanyia mambo yake. Unataka kuwa nani? Kuwa ni alim. Maadamu amali yako, kazi yako liwajhillah lilakhiran, kwa ajili ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anakujalia mambo yote yale ambayo umenuia kuyapata. Wewe ni fundi seremala, unafanya vitu maridadi, lakini hapo hapo Mwenyezi Mungu anaweza kukuruzuku elimu, hapo hapo Mwenyezi Mungu anakuruzuku afya, hapo hapo Mwenyezi Mungu anakuruzuku familia, dhuria njema, hapo hapo Mwenyezi Mungu anakuruzuku ukarimu. Kwa hiyo jamaa Allahu amrahu, Mwenyezi Mungu anamkusanyia mambo yake. Maana yake kwamba hapa tunaambiwa kwamba kupambana ile amradhul an-nafsi, amradhul qalbi, kwamba maradhi ya nyoyo, maradhi ya nafsi yatakuwa hayamo. Kwa nini? Ni kwa sababu anafanya kazi zote kwa ajili ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ile husda, unafiki, uchoyo na maradhi mengine yote ya nafsi kwake yatakuwa hayapo. Kwa nini? Ni kwa sababu anafanya hamuhu al-akbar, hamu yake kubwa ni kwa ajili ya akhira, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inshallah kwa hili kichache ambacho nimekifanya na hichi ambacho watakitumia nitakikuta mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kiko hadhiran, kipo na nitalipwa. Na anayakini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata kama ni kichache kizuri atakilipwa. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba jamaa lahu amrahu. Sasa tukija katika mafundisho ya Ahlul Bait salawatullahi wasalamu alaihim ajma'in, wanatufundisha ni namna gani tunaishi katika hii dunia na ni namna gani kwamba amali zetu tutazifanya kwamba ni za kiakhira na sio za kidunia. Na wanatuambia kwamba dunia hii ndiyo muntalaq, ndiyo mwanzo wa kuiendea akhiran, kwamba huwezi ukafika akhira pasina kupitia dunia, huwezi ukaipata akhira pasina kuitafuta duniani, huwezi ukaingia peponi pasina kuitengeneza katika mgongo wa ardhini.
Kwa hiyo kama ni pepo tunaitengeneza katika mgongo wa ardhi, na vile vile kama ni moto tunautengeneza vile katika mgongo wa ardhi. Na wanatuambia kwamba dunia hii iko, dunia hii ni kweli, inasema kweli, inajitangaza kwamba haijamhadamu mtu yoyote isipokuwa tu sisi, yale maradhi ya nyoyo, kule kuipenda dunia bidhatiha, yani pasina kuangalia kwamba hapa duniani kuna kuondoka, tukaangalia kwamba huenda duniani tutaishi milele, huenda duniani kwamba kufa ameandikiwa mtu fulani, sio mimi. Lau kila mmoja wetu angekuwa na yakini kwamba duniani ni kupita tu na lazima nitakufa, bali maisha mazuri ambaye yamo yenye kuendelea ambayo hayana kikomo ni kesho akhiran. Sote tungefanya liwajhi lil akhiran, tungetizama akhira sio duniani. Lakini mushkeli kwamba tumeshikamana na dunia, tumesahau kwamba kuna akhiran, kwamba tunafufuliwa. Huo ndo mushkila. Ndio maana tumeambiwa kwamba hauwezi ukapata au ukaingia peponi pasina kuitafuta duniani. Na amali yote tumeambiwa kwamba amali yote njema, ihsani yoyote ile ukaifunganisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tayari ile amali na ile amali inakuwa inakurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ikikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, maana yake hiyo amali yako imekuwa ni ya kiakhiran. Hata kama ukiangalia kwamba unafaidika kwamba unaiona kwamba ni mambo ya kidunia, lakini kinyume chake ukaiachanisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba hiyo amali ambayo unaifanya ukamweka Mwenyezi Mungu kando, kwamba unafanya kwa juhudi yako, kwa sababu una elimu, kwa sababu ni tajiri, kwa sababu ni kadha wa kadha wa kadha, umeona kwamba hii ni juhudi yangu shakhsia, ni juhudi yangu binafsi, ndio maana nimefika hapa. Na hiyo ndio iliyompelekea hata Firaun na kutangaza na kukusanya watu wake na kuambia ana rabbukumul a'la, kwamba mie ndiyo Mola wenu mkubwa, tena Mola wenu mlezi mkubwa, hakuna mwingine. Ni kwa nini? Ni kwa sababu amejiona kwamba yeye ni mwenye kujitosheleza. Fahashara fanada, akawakusanya na akanadi na akasema kwamba ana rabbukumul a'la, kwamba mie ndiyo Mola wenu mkubwa. Lakini ukweli kwamba dunia imejiweka wazi. Imamu Ali alayhi salam anasema inna dunya daru sidiqin, hakika dunia ni nyumba ya ukweli, liman sadaqaha, kwa yule ambaye ataiswadikisha hii dunia. Kwa sababu dunia itakwambia mimi ni nyumba ya mapito. Dunia itakwambia kwamba ukifanya namna hiyo mwisho wake utakuwa ni hivi. Inasema ukweli kwa yule ambaye ataisadikisha. Wadaru afya liman fahima anha, na dunia ni nyumba ya afya, nyumba ya uzima kwa yule ambaye ataifahamu. Ataifahamu vipi? Tumesema kwamba ikiwa amali zako ambazo utazifanya katika mgongo huu wa dunia na ukatiania kwamba ni kwa ajili ya akhira, kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inakuwa na afya, inakuwa ni ya uzima kwako. Tumesema kazi ambazo tunaachilia na mambo ya ibadat, tuje katika muamalat. Wewe ni mfanya biashara, ukafanya biashara yako kwa ajili ya kupata riziki na kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kusogeza huduma kwa jamii, kwa watu ambao wenye kuhitaji. Umetoka, umepiga safari kwa nauli yako, umeenda mpaka China, umeleta bidhaa ukawaletea watu ambao hawana uwezo wa kwenda, wakanunua bajaji, Wakanunua malapa, wakanunua magari, ukawakurubisha maadamu hata kama watatoa zile pesa kwa ajili ya kukulipa biashara, lakini ile umeifanya kwamba kwa ajili ya kuwahudumia watu, maana yake umefanya biashara halali, sio rushwa wala hongo wala ujala riba. Hiyo biashara yako ni ya biashara, amali yako ile inahesabika ni ya akhiran, unapata afya. Vile vile udaktari hivyo hivyo, ualimu hivyo hivyo, ufundi mwashi hivyo hivyo, na amali zote zile ukazifanya. Imam Amir al-Mu'minin alayhi salam anasema wadaru afya liman fahima anha, na nyumba ya afya kwa yule ambaye ataifahamu dunia namna gani atachuma. Maana yake kwamba tumeifanya hii dunia kwamba ndiyo mlango wa kuingilia akhiran, kwa sababu huwezi ukaingia peponi, huwezi ukapata zile ridhwani za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambazo amewaandalia waja wake wacha Mungu pasina kupitia dunia na pasina kuonja mauti. Kwa hiyo kama ni pepo utaitengeneza hapa duniani. Wadaru ghina liman tazawwada minha, na ni nyumba ya kujitosheleza na ni nyumba ya utajiri kwa yule ambaye atafanya uchumi, ataifanya kwamba ataitumia vizuri. Wadaru mauidha liman itta'adha biha, na ni nyumba ya mawaidha, na ni nyumba ya kupata mawaidha kwa yule ambaye atawaidhika na haya mawaidha, kwa sababu dunia kila siku inatuambia kuna majanga mbalimbali. Leo ndugu yangu, ndugu yako anaondoka katika mungu wa dunia, ni mawaidha hayo, lazima tuwaidhike. Ni nani ambaye alikuwa labda ni fakiri wa kutupwa, lakini leo amekuwa ni mtu wa kujitosheleza na kwenye kusaidia wapo? Ni mawaidha hayo. Na ni nani ambaye alikuwa ni tajiri, ambaye alikuwa anajiona mwenye kujitosheleza kama Firaun, lakini mwisho wake amekuwa ni wahima mbaya? Ni mawaidha hayo. Kwa hiyo wadaru mawaidha liman ta'adha biha. Kisha Imamu Amir al-Mu'minin alayhi salam anasema masjidun ahbaillah, na dunia hii ndiyo masjidu ahbaillah, ndiyo msikiti wa wapenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake ndiyo mahala pa kumwabudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio mahala pa ibada. Hakuna sehemu nyingine ya kufanyia ibada. Ukifanya ibada katika mgongo wa dunia huu, ndiyo umejitengenezea mlango wa kuingia katika akhira, kwa sababu kitu ambacho kinatutenganisha kati ya haya maisha mawili, maisha ya dunia na maisha ya akhira, ni mauti. Kwa hiyo ukitaka kwenda kuishi maisha mazuri au maisha mabaya, ni mauti ndio yanatutenganisha. Kwa hiyo sehemu ya kutafutia na kutengeneza ni wapi? Ni hapa hapa duniani. Kwa hiyo tukiwa hapa duniani ndiyo misikiti au na msikiti wa mawalii wa Mwenyezi Mungu, wapenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa hapa ndio utafunga, hapa hapa ndio utaswali, hapa hapa ndio utatoa sadaka, hapa hapa utaenda kuhiji, hapa hapa utasaidia wajane, hapa hapa utasaidia mafukara, hapa hapa utafanya amali njema zote zile ambazo zinakupeleka huko ambako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuandalia. Kwa hiyo wa masjidun ahbaillah wa musalla malaikatillah, na ndiyo sehemu ya kuswalia malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Musalla malaikatullah, sehemu ya kuswalia, sehemu ya kuswalia malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumswaliaje? Kumswalia kuko kwa aina nyingi. Kuna kumswalia mtume na kumswalia mawalii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake musalla salat, maana yake ni kuwatakia rehma, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe, inna Allaha wa malaikatahu, Mwenyezi Mungu na malaika wake, yusalluna ala nabi, wanamtakia rehema mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akasema ya ayyuhalladhina amanu, na nyie ambao mmeamini Mwenyezi Mungu ni moja na mtume, na mkaamini siku ya akhira na mitume wake na malaika na maimamu wote, sallu alaihi wasallimu tasliman. Allahumma salli. Kwamba mtakieni rehma na jisalimisheni kweli wa kujisalimisha mbele ya Mwenyezi Mungu, mbele ya mtume Mwenyezi Mungu salawatullahi wasalamu alaihi.
Kwa hiyo wa mahbatu wahayillah, na katika hii dunia ndiyo sehemu ya kushukia mahbatu wahayillah, sehemu ya kushukia wahyi, ufunuo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akasema iktasibu au iktasabu fiha rahma, au iktasibu fiha rahma, iktasabu au iktasibu, iktasabu fiha arrahma. Ndani ya hii dunia wengi mawalio wa Mwenyezi Mungu, wapenzi wa Mwenyezi Mungu na wapenzi wa Mtume wamechuma rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Warabahu fiha aljanna, na katika hii dunia ndiko wamepata faida. Faida ipi? Faida ya kupata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kama umeandikiwa ni mtu wa peponi, mtu ambaye utapewa starehe za peponi, peponi ambayo tumeambia kwamba la mauta fiha, hakuna mauti ndani yake. Chochote ambacho unakitaka katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unakipata. Chochote kile ambacho kinaingia katika fikira za akili yako au hata akili yako haijafikiria, la ukikitaka unakitaka, ukikitaka unakipata. Lakini wapi mahala pake pa kupatia? Machumo yake ni katika hii dunia. Kwa hiyo ndugu zangu, amali zetu zote njema, njema zote njema, na tumetaja baadhi ya mifano, tuzifanye kwamba ni za kutuweka karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuzifanye hizi amali kwamba hizi amali zote ni kwa ajili ya kuhudumia viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuzifanye hizi amali ziwe ni chachu ya kuleta maendeleo katika watu ambao wasiojiweza, na nia yetu kwamba tuangalie kwamba hizi ni amali za akhira na kwetu zitalipwa, na tusizifanye kwamba tunaganda na kuipenda dunia na tukamweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kando, kiasi kwamba zinaweza zikatusababishia tukaingiwa na maradhi ya nafsi, maradhi ya kiburi, maradhi ya husda, maradhi ya kiburi na maradhi mengine ya nafsi mengi ambayo yanaweza yakatutoa katika msingi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapo hapo anasema kwamba ja'alallahu al-faqra baina ainaihi, Mwenyezi Mungu anajalia ufakiri kati mbele ya macho yake. Na haya mengi tumeshuhudia. Ni wangapi ambao walikuwa wanamiliki lakini sekunde moja tu amekuwa ni fakiri ambaye si mwenye kujiweza tena, anakuwa ni mtu ambaye ni hohehahe. Kwa nini? Ni kwa sababu alimweka Mwenyezi Mungu kando na hajafanya ile amali yake kwamba ni kumkurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hizi amali zetu njema zote tukazifanya kwa liwajhi al-akhirah, kwamba tukifanya kwamba akbaru hammina al-akhirah, Mwenyezi Mungu anaturuzuku hata yale ambayo hatujamuomba, hata yale ambayo wewe ulishayasahau, lakini Mwenyezi Mungu anakusanyia yote. Kwa nini? Kwa sababu umeyafanya kwamba ni katika mathalu, umefanya kwamba ni katika amalu za akhiran. Na tusifanye hii dunia kwamba ndiyo sehemu ya kufikia, kwamba ni si yenye kuondoka, ni yenye kubakia milele. La hashan. Tuifanye hii dunia kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, mithlu dunya kamathali ma'il bahrin, mfano wa dunia ni kama vile maji ya bahari. Kullama shariba minhu al-atshan, yani kadiri atakavyokunywa yule mwenye kiu, izdada atshan hatta yaktula, kila anavyokunywa mwenye kiu, kiu yake inazidi mpaka yale maji yamuue. Hii riwaya inaelezea kwamba ni yule ambaye atafungamana na dunia, ukweli wa kufungamana, na akamweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kando, na akaona kwamba alipofikia ni kwa uwezo wake na kwa elimu yake na kwa utajiri wake, kwamba akamweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema hii ni kama vile mimi, kama vile maji ya bahari, kadiri unavyokunywa mtu mwenye kiu, kiu yake inazidi maradufu mpaka yale maji yanaweza yakamuua. Kwa hiyo ndugu zangu, tu katika masiku ayami Fatimia, tumesema kwamba ayami Fatimia tunasoma kwamba ni namna gani Fatima Zahra alayha salam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, baada ya baba yake maisha aliyoishi na muda aliyoishi na maneno aliyosema ni vitu viwili tofauti.
Kutokana na mafundisho waliotufundisha wao Ahlul Bait wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo inshallah tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika haya masiku ambayo yanakuja, masiku ya Fatima Zahra alayha salam, tutajifunza ni namna gani kwamba Fatima aliishi maisha namna gani baada ya baba yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr.